Mamlaka imeweza kujenga jengo la ofisi ya makao makuu mjini Dodoma, jengo ambalo linaweza kuwaweka wafanyakazi wote wa makao makuu. Lakini tumeanzisha ofisi za kanda kama nilivyosema, na tumeendelea kuboresha mpango wetu wa mafunzo kwa watumishi ili waweze kuwa na umahiri katika usimamiaji wa sekta ya bima. Na tumekuwa na bodi mahiri ambayo imeteuliwa na Mheshimiwa Rais, mwenyekiti anateuliwa na Rais na wajumbe wanateuliwa na Waziri wa Fedha. Kwa hiyo tumeendelea kusimamia vizuri. Katika kufanya hivyo, katika usimamizi huo, mamlaka imeweza kupata hati safi za mahesabu kwa miaka yote minne na zimewasilishwa, taarifa za fedha zimewasilishwa kwa wakati kwa msajili wa hazina na waziri wa fedha. Tumeongeza mapato ya mamlaka kutoka bilioni 18 mwaka 2022 hadi bilioni 24 mwaka 2024 kutokana na usimamizi mzuri. Lakini tumeongeza gawio kwa serikali. Sisi ni katika mamlaka ambayo inatoa gawio la 15% kwa serikali, na kila mwaka tumekuwa tukichangia katika mfuko mkuu wa serikali kiasi cha shilingi bilioni 9.6 kwa mwaka 2022 hadi 2024. Kwa miaka minne yote 2022 mpaka 24, miaka miwili tu tumechangia 9.6 bilioni, na tunaendelea kuongeza mchango wetu kadiri mapato yanavyoongezeka. Ndugu wanahabari, kama nilivyosema, tuna msuluhishi wa migogoro ya bima katika kipindi cha awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Hatua muhimu zimechukuliwa katika kuimarisha utatuzi wa migogoro ya bima. Biashara yoyote lazima inakuwa na migogoro, na tuna ofisi yetu ya Tanzania Insurance Ombudsman ambaye hufanya kazi zifuatazo: kupata msuluhishi wa migogoro ya bima ambaye tunaye, kazi hizi zimefanywa. Tumefanya marejeo ya mpango mkakati wa TIRA kujumuisha shughuli za msuluhishi wa migogoro, na amekuwa akishughulikia migogoro mbalimbali ya bima. Naomba sasa, kabla sijamalizia, nieleze mambo mawili ya mwisho. Ya kwanza ni fursa zilizoko kwenye sekta ya bima. Sekta yetu hii inakuwa kwa kasi sana. Ni vizuri wananchi wakafahamu kwamba kuna fursa za uwekezaji kwenye sekta ya bima. Kwa kuwa tumeanzisha sheria ya bima afya kwa wote, kutahitajika mawakala kila kata kutoa huduma za bima. Hiyo ni fursa muhimu sana, watu wakaanzishe mawakala kwenye nchi nzima watoe huduma za uwakala za bima. Sekta yetu vile vile inahitaji kutoa kinga kwa viwanda vinavyoanzishwa, uchimbaji wa madini na mikataba mingine ili kupunguza vihatarishi kwa wawekezaji wenye mitaji midogo na mikubwa. Tuna fursa nyingine ya kuongezeka idadi ya watu ambao watahitaji huduma za bima. Kwa ni rai yetu wawekezaji walioko Tanzania wawekeze katika sekta yetu ya bima. Kuna mahitaji makubwa bado ya teknolojia ambayo itarahisisha upatikanaji wa huduma za bima. Kuna fursa kwenye kuwekeza katika biashara za takaful, kwa maana biashara zinazofuata sharia. Kwa sasa tuna kampuni mbili, tunaweza kuongeza makampuni hayo, lakini tunaweza kuongeza kampuni za takaful. Kuna fursa katika kushiriki katika consortium ya bima za kilimo pamoja na bima za oil and gas.
Bima hizi zinahitaji mitaji mikubwa, kwa hiyo tunahitaji wawekezaji wawepo kuongeza mitaji ili tubakize biashara hii kwa ukubwa unaotakiwa. Kuna fursa katika biashara ya bima ya maisha ambayo inahitaji bima ya maisha sio kumlipia tu mtu akifariki, lakini bima ya maisha ni uwekezaji vile vile. Tunawaomba mtembelee kampuni zetu za bima za maisha, mtaona bima mbalimbali za uwekezaji. Tuna fursa katika program za elimu na uhamasishaji wa umma ambazo zinahitaji utaalamu na ubunifu wa kusababisha watu kuelewa huduma za bima. Ndugu wanahabari, fursa hizi zote ni muhimu wananchi wakazifahamu ili waje kwenye sekta yetu ambayo inakuwa kwa 15%. Kwa hiyo ukiwekeza huku una possibility kubwa ya kupata return ya uwekezaji wako. Tuna changamoto chache ambazo zipo katika hatua mbalimbali za utatuzi. Taifa letu linahitaji kuwa na sera ya bima ya taifa, na mamlaka inaendelea na wizara inaendelea kushirikiana na Wizara ya Fedha kukamilisha mchakato wa sera ya bima ya taifa, na sera hii inasubiri tu mapitio katika ngazi mbalimbali za kiserikali. Lakini tunahitaji kuwa na skimu ya taifa ya bima ya kilimo ili wananchi wanunue bima ya kilimo. Kuna haja ya kuwa na skimu ya bima ya kilimo ambayo tunaendelea kushirikiana na wizara ya kisekta, kwa maana ya Wizara ya Fedha, Wizara ya Kilimo na Mifugo na Uvuvi na wadau wengine muhimu katika sekta ndogo ya kilimo kuanzisha skimu ya bima, skimu ya taifa ya bima ya kilimo. Lakini tunatarajia kuanzisha bodi ya wataalamu wa bima, hifadhi ya jamii na actuaries. Bodi hii ni muhimu sana kwa regulate wataalamu ambao wanatoa huduma za bima, hifadhi ya jamii kwa maana ya pension pamoja na mahesabu ya kibima, actuarial studies. Tuko kwenye mchakato wa kuanzisha bodi hii ili wataalamu hawa waweze kupata mafunzo stahiki kama ilivyo NBAA kwa accountants au kama ilivyo nyinyi wanahabari kwa ile bodi yenu ya wanahabari. Mipango yetu kwa mwaka 2025 2026 ni kama ifuatavyo. Kwanza, tutaendelea kukamilisha sera na mkakati wake wa utekelezaji. Tutaanzisha rasmi usimamizi wa mfumo wa bima afya kwa wote kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni husika. Tutaendelea kukamilisha ujenzi wa mifumo mpya ya TEHAMA kwa ajili ya matumizi ya bima ya afya kwa wote, ikiwemo mfumo jumuishi wa udhibiti wa bima, Insurance Regulatory Integrated System. Tutaendelea kukamilisha marekebisho ya sheria ya bima sura 394, kukamilisha kanuni za bima za lazima, kukamilisha taratibu za kisheria za uanzishaji wa skimu ya bima ya taifa ya bima ya kilimo na kanuni za bima ya kilimo. Tutajumuisha mpango wetu mkakati wa kipindi cha miaka 5 ambao pamoja na mambo mengine utazingatia dira ya taifa ya maendeleo 2050 na ilani ya uchaguzi. Tunaenda kufanya hivyo mwaka 2025 2026. Kuimarisha ushirikiano wetu na washirika wa maendeleo wa kimkakati. Tutaendelea kukamilisha kutekeleza mfumo wa udhibiti wa mazingira ya majaribio niliutaja, Insurance Sandbox Regulatory Framework na kanuni zake. Lakini tutaendelea kuunganisha mifumo yetu wa TEHAMA na taasisi zingine takriban 30 ni ambazo tumeziainisha. Ndugu wanahabari, ninayo heshima kutoa shukrani rasmi kwamba mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya bima katika kipindi cha miaka 4 iliyopita yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na uongozi Wa awamu ya sita wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan